Utapita kwenye eneo, utaomba maombi, unadhani Mungu hajakusikia. Baada ya muda fulani unakuja kukuta ile eneo unalimiliki. Hata kama ulikuwa una hela, hela zinakuja tu, unakuta umeshamiliki eneo hilo na maisha yanaendelea. So sije ukawa unajiumiza kichwa. Una nguvu Mungu aliyoweka ndani yako, nguvu ya kipekee, nguvu ya uwezo, lakini hujui kuitumia. Ndio maana mambo mengi yanashindikana. Una uwezo, yaani hapo ulipo wewe una uwezo mkubwa wa kuweza kuamuru vitu na vikatokea, kwa sababu ndani yako kuna umungu uliumbwa kwa mfanano wa Mungu. Sasa kama uliumbwa kwa mfanano wa Mungu, ndani yako kuna roho wa Mungu anaishi ndani yako, kama alivyosema kuwe na nuru, na nuru ikawa. Na wewe unaye nguvu hiyo ya kutamka kitu na kikatokea. So naweza ukaamua ukasema, mimi kuanzia leo umaskini wa familia yangu siutaki, na ukataa, na hautakuwepo tena kwa jina la Yesu, na umaskini ukahama. Haleluya. Hivi unavyoona familia yako nafurahia, eh? Familia yaani, unajua kuna vitu kwenye maisha unakuwa unaangalia kwenye, yani familia hakuna mwenye uwezo wa kusaidia mwenzake. Hiyo familia ni aina gani? Piga picha hapo. Hakuna hata mmoja anaweza kasaidia. Yani wewe mtoto uweze ukamsaidia mama yako, uweze ukamsaidia baba yako, na baba yako hana uwezo wa kukusaidia, na mama yako hana uwezo wa kufanyaje? Sasa ni familia, kila mmoja hana uwezo, yaani mpo hapo, unatakiwa unyanyuke kama mtoto wa Mungu aliyopokea kibali kutoka kwa Mungu, kusema hii hali nayoona kwenye familia sikubaliane nayo, na kuanzia leo naikataa, haiwezi ikawepo kwenye familia yangu. Nainuka wewe Goliath wa familia uliokamata baba na mama wasiwe na mafanikio, na kupiga kwa jina la Yesu, hutanugusa, hutanuzuia. Nasimama kwa niaba ya familia yangu kuiinua na kuipandisha na kuistawisha. Kuanzia leo mafanikio natembea nayo na familia yangu itafuata. Hujakaa muda mrefu, unashangaa wewe unaanza kufanya vitu vikubwa, vitu vinaanza kubadilika kwa sababu umeshatamka kwamba wewe Goliath wa familia, wewe roho uliokamata familia, sasa nakupiga na nasikuachi mpaka familia ifanikiwe. Sasa wewe unaanza kutembelea kwenye kibali hicho, wewe unakataa vya wengine, maisha walioamua kuishi wewe umeyakataa, kwamba mimi sasa nasimama kwa ajili ya familia hii. Lazima familia inyanyuke, ipande viwango hivi. Viwango sivyo vya familia. Tunahitaji na sisi kumiliki nyumba nzuri, tunahitaji na sisi kujenga kununua magari mazuri, tunahitaji kumiliki viwanja, tunahitaji kumiliki biashara. Nasimama kwenye familia walioandikia wa maskini na kuja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, natamka mabadiliko kwenye familia. Kuanzia leo familia yangu naitamkia itakuwa ni familia ya kitajiri, ikiongozwa na mimi. Yaani lazima yaanze wewe, kwa sababu wewe si ndio umeamua unajua, msije mkawa mnakaa kaa mnaangalia familia zipo kwenye ugumu na wewe unaendelea kukaa kwenye ugumu. Unasema sielewi, sijui baba yangu alikosea nini, sijui mama yangu alikosea nini, walikosea wapi? Natubu kwa ajili ya baba yangu na natubu kwa ajili ya mama yangu. Wewe unachelewa na hivyo. Simama, anza kutamka mabadiliko kwenye familia yako. Roho iliyokamata familia kuanzia leo napingana na wewe.
Mimi kama wa baba na mama, kama babu na bibi walifanya agano na wewe, hilo agano sikuwepo mimi, siwezi nikawa sehemu ya hiyo agano. Kuanzia leo nalikataa agano, halitanigusa, halitakuwa langu. Mimi ni wa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Agano lile kama lilikuwepo litaondoka kwa sababu wewe husiki nalo. Kataa kukaa kwenye vitu usivyovijua. Kataa kujiungamanisha kwenye maagano usiyoyafahamu. Usikubali kufungwa, usikubali kukamatika kwa vitu hujahusika navyo. Wewe umekombolewa na damu ya Yesu, wewe ni mtu wa tofauti. Simama na damu ya Yesu, sema mimi kuanzia leo najifunika na damu ya Yesu, najitengua kwa damu ya Yesu. Maagano yote kupitia damu, kupitia maneno, kupitia msemo, kupitia hatua, popote kilichofanyika, kafara zilizotolewa, sadaka zilizotolewa, sikuhusika mimi. Mimi nimepokea damu ya Yesu Kristo na ndiye tena iniongoza. Kuanzia leo najitenga na mambo yao, mimi nasonga mbele kwa jina la Yesu. Lazima uwe na neno la kutamka ili likuvushe pale. Unahitaji kumiliki vitu vikubwa, unahitaji kufanya vitu vikubwa, unahitaji kuendelea kuna maisha ya namna hiyo. Lazima kuwepo na vitu wewe ukatae. Unapoingia kwenye maombi lazima uwe na mbinu. Unaombea nini? Unatafuta nini? Umeamka usiku saa 9 uko naomba. Hey, wewe. Siku inabadilika saa 6 usiku imebadilika. Milango imefungwa ya siku, milango mingine inafunguliwa. Wewe uko naomba vitu vya hey, jirani yangu akapigwe miguu. Hey, sio mna kupiga miguu. Ni wakati wa kuachiliwa. Minyororo ilikuwa imefungwa miguu yako, minyororo ilikuwa imefunga mikono, minyororo ilikuwa imefunga familia, minyororo ilikuwa imefungwa ndugu zako. Ni wakati wa kukata minyororo na kuachiliwa, kutamka hatua mpya, majira mapya kwenye maisha yako. Nafungua siku yangu, siku ya baraka, siku ya mafanikio, siku ya kuinuliwa, siku ya kustawi, siku ya kubarikiwa. Natamka kuanzia sasa hivi, hii muda wa saa 6, minyororo yote ilikuwa imekamata uchumi wangu katika kwa jina la Yesu. Kama Paulo na Sila, hey, walipokuwa gerezani wanakusifu na kuabudu usiku saa 6 usiku, minyororo ya gereza ikawachilia. Na mimi naomba minyororo ya umaskini iliyokamata familia, minyororo ya kukataliwa iliyokamata familia, minyororo ya chuki iliyokamata familia, minyororo ya maneno iliyokamata familia, minyororo ya laana iliyokamata familia, leo katika niachilie, nibarikiwe kwa jina la Yesu. Sasa wewe unaomba namvunja miguu ndugu yangu, na wewe sio muda wa kuvunja miguu, ni ya kuachilia baraka, ni ya kuachilia njia, njia zifunguke, zitii. Unahitaji kumiliki, unahitaji kutawala, sio hivyo na hivyo unaangalia. Lazima mnyororo katike. Sasa huko unapambana wewe adui achana naye, watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia ngapi? Hey, Mungu atawatawanya mwenyewe, anajua. Wewe achilia milango yako kufunguka. Unahitaji pesa, unahitaji mafanikio, unahitaji kutembea kwenye uwezo mkubwa kama familia, unahitaji kutembea kwenye kibali kikubwa, unahitaji kutembea kwenye umiliki mkubwa. Lazima usimame na lengo. Muda huu lazima milango ifunguke. So unapoingia kwenye maombi, unaombea milango ifunguke, milango, njia zifunguke, kile eneo la maisha yako liachiliwe, upate ushindi. Haleluya. Najua mnajifunza eh? Au mmesinzia eh? Mnajifunza ili elewa namna ya kupasua bahari, unaipasua na katika si kwamba ukimbie ende na fimbo ende bahari pale bahari ya Hindi pale ende na fimbo asubuhi ngo naenda kuigawanya.
Kuna bahari iko kwenye familia yenu inahitaji kugawanywa. Kabla hujagawanywa ile, kuna iliyopo kwenye familia unahitaji kuigawanya ili upate njia. Adui aanguke kwenye bahari hiyo wakati anakufuata. Wakati anakufuata anajikuta amezama, maji yamemvamia, yamemmaliza. Haleluya. Sasa kwa sababu mnapenda kulala, eh? Usiku mnapenda kufanyaje? Kulala. Kama huwezi kumiliki usiku wako, ni vigumu kumiliki asubuhi yako. Haleluya. Kufanya kitu chochote kikubwa kwenye maisha yako unahitaji kujitoa, na sio kila mmoja anaweza akajitoa. Sasa wewe ulichaguliwa na Mungu kujitoa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako, kwa ajili ya kufanya vitu vikubwa. So usiku wa leo maisha yako yakabadilike. Viwango vyote ulikuwa hujawahi kufikia kafikie kwa jina la Yesu. Popote ulikuwa unazuiliwa ukapate upenyo kwa jina la Yesu. Milango ilikuwa imefungwa ikafunguliwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Eneo lote kwenye eneo lako unapoishi kalimiliki na kulitawala kwa jina la Yesu. Na mimi nakutamkia wachawi waliokuwa nainuka kukamata eneo lako hawataweza tena kwa jina la Yesu. Wanaenda kumiliki eneo lako na kutawala eneo lako. Unaenda kuishi kwenye eneo lako kwa amani. Unaenda kuona mafanikio makubwa kwenye eneo lako. Unaenda kuona uwezo wa Kristo Yesu katika eneo lako. Unaenda kutembea viwango vya juu katika eneo lako kwa jina la Yesu. Sio kila wakati wewe upo eneo upo halizai. Shamba halizai. Eh? Halizai. Mikono haizai. Mungu anasema tabariki kazi ya mikono yetu, hatabariki mkono kazi. Wengine hata mikono hamna. Mikono ili katika muda mrefu, mna magunzi tu, sio hata mikono. Sasa kama na gunzi wa kukuwekea hela, gunzi linashika hela. Si ndio mama mtu anakuja anakuambia, unajua siku hizi mimi hela zikai, sielewi zinaendaga wapi. Mimi sifanyi vitu vya hovyo hovyo, siendi huku na huku, lakini sina hela nazileta, lakini sielewi zinaenda wapi. Kumbe una mikono, mikono ili katika muda mrefu. Adui alikata mikono. Eh? Walikata mkono. Unatembea, una mikono hii ya kulia chakula. Chakula nakula vizuri tena unasema na ugali wa kuongeza. Lakini mikono haikubali pesa. Pesa ikiingia tu inaondoka. Yaani wewe miaka yote, eh? Kila kinachoingia. Kuna vitu lazima kama watoto wa Mungu tuangalie na tuwe tayari kushinda vita vya namna hii. Tuwe tayari kwenda viwango vingine. Hatuwezi kuendelea kutembelea kwenye ugumu. Ugumu tumeutembelea kabla hatujajua tunatakiwa tuwe wapi. Sasa tunajua tunatakiwa tuwe wapi, lazima tukatae. Haleluya. Lazima tukatae ili tuweze kutembelea kwenye uwezo mkubwa. Usiku wa leo utapata kibali cha kuvusha kila mahali ulikuwa unashindwa kuvuka. Kile eneo ulikuwa umekamatika, ukutaka kuvuka unakamatika, utavuka kwa jina la Yesu.